Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari nchini Profesa Kenneth Bengesi amefunguka hali ya upatikanaji wa sukari nchini, ambapo amesema kwa sasa uzalishaji ni tani 380,000 huku mahitaji ni 420,000, upungufu ukiwa ni tani 40,000. Profesa Bengesi amesema tayari serikali ya awamu ya sita imeanza harakati za kuambana na changamoto hiyo, ikiwemo upanuzi wa viwanda vya sukari pamoja na kuwawezesha wakulima wadogo, huku lengo likiwa ni kufikia mwaka 2025 nchi isiwe na changamoto hiyo.
Bodi ya Sukari kimsingi inasimamia tasnia ya sukari Tanzania. Sasa kimsingi tunafahamu wote kwamba nchi yetu bado ina upungufu wa sukari, na ndio sababu nimetaja wadau hao wote. Wadau hao wote wanaweka nguvu yao kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa kutosha ili kuweza kuziba ili pengo ambalo tunalo. Na pengo tulilonalo kwa sasa hivi ni takriban tani kati ya 40,000 na 50,000. Na hii ukiangalia uzalishaji uliopo ni wa tani kama 380,000 ambazo tumezalisha mwaka jana, lakini mahitaji kimsingi yako kwenye tani kama 420,000. Uzalishaji kwa sababu unacheza kati ya 380,000 370,000, hiyo ndio inayotuletea lile pengo la tani 40,000 hadi 50,000. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba bado tuna upungufu, Bodi ya Sukari Tanzania imekuwa na juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi ili wadau wetu wale ndio wataja waweze kuwekeza zaidi mitaji yao na waweze kuzalisha sukari ya kutosha ili kuweza kuziba pengo hilo. Mikakati yenyewe ni kama ifuatavyo. Kuna mikakati ya upanuzi wa viwanda vilivyopo, ambapo sasa hivi kama mlivyoona, ukienda kwenye banda letu utaona tunaongelea sana habari ya upanuzi wa kiwanda cha Kilombero. Kiwanda cha Kilombero upanuzi wake unatarajia kuongeza sukari kutoka tani 126,000 mpaka tani 270,000. Kwa hiyo hilo ni ongezeko la zaidi ya kiasi kinachozalishwa sasa hivi, kwa sababu ni takriban tani kama 140,000 zinazoongezeka. Lakini ongezeko hilo litaenda kuwa na manufaa zaidi kwa sababu upanuzi huo utaongeza ajira, lakini vile vile itaongeza kiasi kikubwa cha miwa ambacho kinazalishwa na wakulima wadogo. Kwa hiyo tunatarajia wakulima wadogo wengi zaidi watakwenda kuzalisha miwa ambayo itachukuliwa na kiwanda. Kwa sasa hivi wakulima wa Kilombero wanachangia asilimia takriban kama 40,000 na kitu hivi, 46, na kiwanda kinazalisha miwa ambayo inachangia kama asilimia 54. Kwa hiyo hilo ina maana gani? Ina maana kwamba upanuzi utakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa wakulima wadogo, lakini na jamii nzima ambayo inazunguka lile eneo la kiwanda. Lakini kiwanda kile upanuzi wake ukiongeza uzalishaji, utazalisha sukari nyingi vile vile ambayo utaongeza sana pato la taifa, kwa sababu utachangia kwenye pato la taifa kwa maana ya kodi ambazo zinalipwa kwenye serikali kuu kupitia TRA, lakini vile vile kutakuwa kuna kodi zinazokwenda kwenye halmashauri, lakini kuna biashara ambazo ziko kwenye lile eneo la kiwanda mnaozunguka kiwanda watapata, kwa sababu watu watakuwa na nguvu ya kununua bidhaa. Sasa watakwenda kutumia zile hela kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali kutoka kwenye biashara ambazo ziko karibu na maeneo hayo. Lakini ukienda Kagera Sugar vile vile na wenyewe wamefanya upanuzi mkubwa sana wa uwezo wa kile kiwanda kuweza kuchakata miwa mingi, na sasa hivi watakwenda kuongeza uzalishaji kutoka tani 95,000 mpaka tani takriban kama 170,000 kufika mwaka 2025. Ongezeko hilo nalo ni kubwa, lakini wanakwenda kuzalisha umeme kutoka megawatts 5 za sasa hivi mpaka megawatts 20. Na ziada ya kile kiasi cha umeme utakaokuwa unazalishwa cha takriban megawatt kama 8 mpaka 12 zitakuwa zinauzwa kwenye grid ya taifa ili ziweze kutumika na wananchi. Lakini kuna ajira zinakwenda kutengenezwa katika panuzi zote hizo mbili ambazo zitanufaisha Watanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona manufaa yatakayopatikana si sukari tu itakayoongezeka, lakini kutakuwa kuna manufaa makubwa zaidi kwa maana ya kiuchumi, lakini kijamii vile vile. Kwa Kwa hiyo sukari tunatarajia kujitosheleza mwaka gani? Tunatarajia kufika mwaka 2025 26 tutakuwa hatuna utegemezi wa sukari kuagiza kutoka nje. Tutakuwa tunaweza kuzalisha sukari ya kutosha ndani ya nchi na tutaanza sasa kuwa na ziada ya kuweza kuuza nje ya nchi. Na kazi kubwa sasa ya bodi itakuwa ni kutafuta masoko ya nje ili kuhakikisha kwamba bidhaa ile inayokuwa ni ya ziada inatoka kwenda kwenye masoko ya nje kushindana na wenzetu ambao tayari walishajitosheleza siku nyingi.